Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari kuanzia wa 23 hadi wa 27. Neno la Mungu nasema hivi: Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo anatuambia hivi: mtu yoyote anayekulani sisi tumbariki. Mtu yoyote anayekuudhi wewe umwombee. Anatuambia hivyo. Mtu yoyote anayekuchukia wewe umpende. Anasema kama tukifanya hivi, hii inamaanisha sisi tutakuwa sawa sawa na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Tutakuwa sawa sawa na Mungu Baba yetu wa mbinguni. Yeye anayetuchukia sisi tumpende kwa jina la Yesu Kristo. Anayetulani sisi tumbariki kwa jina la Yesu Kristo. Anayetuuzi sisi tumwombee baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kufanya hivi sisi tunakuwa kama Mungu wa mbinguni Baba yetu. Kwa hiyo hapo ndipo sisi tutaitwa wana wa Mungu kama tukifanya hivi. Yesu Kristo anazidi kusema, anasema kwamba hivi, kwa sababu Baba yenu aliye wa mbinguni, yeye huwaangazia jua watu wote, wabaya na wema, wanaompenda na wanaomchukia, wanaomdhalau na wanaomtii, wanaomheshimu. Anawapa mvua watu wote wawili, wenye haki na wenye dhambi, wasiomwabudu. Anawapa wote. Kwa hiyo Mungu upendo wake ni mkubwa. Upendo wake sio tu kwa watu wanaompenda, bali upendo wake ni kwa watu hadi hao wanaomchukia, wanaomtukana, kwa sababu sio tu mvua na jua, bali hata uhai wao anawalinda, pumzi yao anailinda. Kwa hiyo Mungu upendo wake ni mkubwa kwa wanaomcha na kwa wanaomchukia, anawabariki wote. Sasa sisi Yesu Kristo anatuambia kama tukiwa na upendo mkubwa kiasi hiki kama Baba yetu wa mbinguni, basi hapa sisi tunapata haki ya kuitwa wana wa Mungu, tena wana wakamilifu. Tunakuwa kama Mungu mwenyewe. Hii inamaanisha nini? Mungu ni upendo. Kwa hiyo kama Mungu ni upendo, yeye anawapenda wabaya na wema, anawapenda wanaomcha na wasiomcha, wanaomtukana na wanaombariki. Mungu anawapenda wote, anawapa jua wote, anawapa mvua wote. Kwa hiyo sisi kama kweli ni wana wa Mungu aliye hai, ambao huyo ndio upendo, ni lazima tuwe kama yeye mwenyewe. Ni lazima tuwe kama yeye mwenyewe, yeye mwenyewe aliyetuzaa. Yeye ni upendo na sisi lazima tuwe upendo. Yeye anawapenda wabaya na wema, na sisi lazima tuwapende wabaya na wema kama yeye mwenyewe. Yesu Kristo anatuamuru. Wakristo hatujapewa amri ya kuwalani wanaotuuzi. Wakristo hatujapewa amri ya kuwaombea mabaya wanaotulani, au ya kuwachukia, amri ya kuwachukia wanaotuchukia. Sisi tunaenda zaidi yao.
Kama vile Mungu anavyowapenda wote wawili, basi na sisi tuwapende hao wabaya. Yesu Kristo anatuamuru hivyo. Huu ndio upendo wa kweli. Anasema kama tukifanya hivi, sisi tunajulikana ndio wana wa Mungu kweli, na Mungu anaona kabisa upendo wake uko ndani yetu. Katika waraka wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Tusome mara moja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Neno la Mungu linasema hivi: kama Yesu Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Kama Mungu wetu wa mbinguni alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Kwa kuwa Mungu ni upendo na sisi ni upendo. Kwa kuwa sisi tumezaliwa na huyo upendo, yeye ndiye aliyetuzaa sisi. Kama tumezaliwa kwa Mungu wetu ambaye upendo, basi sisi ni upendo kwa ndugu zetu. Kwa hiyo kama alivyo Mungu wetu baba yetu, ndivyo na watoto walivyo. Yeye ni upendo na watoto upendo. Tena anaenda mbali zaidi, anasema katika siku ya mwisho, siku ya hukumu, tutakuwa na ujasiri kusimama mbele zake na tutahukumiwa kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo Wakristo watahukumiwa kwa sababu ya huu upendo. Kwa sababu ya upendo Wakristo watahukumiwa. Yeye aliye na upendo kama Mungu Baba yetu, huyo anahukumiwa kwa uzima wa milele, anapewa uzima wa milele. Lakini yeye atakayeonekana hana upendo, huyu manake hakuzaliwa na Mungu, huyu anapewa mauti ya milele. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Mungu wetu ni upendo, na watoto waliozaliwa kwa huyu Mungu wetu ambaye ni upendo, na wao ni upendo. Kwa hiyo Yesu Kristo anatuambia Mungu anawapenda wabaya na wema. Mungu anawabariki wabaya na wema, anawapa jua wanaomcha na wanaomchukia. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa wanaotulani tuwabariki, wanaotuchukia tuwapende. Huo ndio upendo. Na mtu akifanya hivi ndiyo anajulikana kidhibiti kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kwa sababu ana upendo wa Mungu. Kama tukionekana tuna upendo wa Mungu ambao kuwapenda wabaya, kuwapenda wanaotuchukia, kuwapenda adui zetu, kuwabariki na kuwaombea, sisi tuna upendo wa Mungu Baba yetu, na sasa tumekuwa wakamilifu mbele zake. Sasa Mungu anatutambua kama hawa ni wanangu, kwa kuwa kama mimi nilivyo ndivyo na wao walivyo. Biblia inasema kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Kwa vipi? Yeye ni upendo na sisi ni upendo kwa ndugu zetu. Kwa hiyo sisi tunaonyesha kuwa ni wana wa Mungu, tunaonyesha kwa kupitia amri ya upendo. Kwa kuwa upendo anakaa ndani yetu, basi sisi ni upendo kwa ndugu zetu. Kwa hiyo upendo unaonekana kwa ndugu zetu, na hapo Kristo anatutambua hawa ni wanangu. Mwanakondoo mnyama akizaa mtoto, mtoto anajifunza kila kitu kutoka kwa mzazi wake. Huyo mwanakondoo mnyama aliyezaliwa kwa huyu kondoo, sauti yake atakapotoa atatoa kama mzazi wake, kutembea kwake atatembea kama mzazi wake, Kula kwake atakula kama mzazi wake anavyokula. Kila kitu anachofanya mzazi wake ndiyo huyu mwana kondoo mdogo atakachofanya, kwa sababu kila kitu cha mzazi ndiyo kilichoko kwa huyu mtoto. Kwa hiyo watu wakimwona hivyo wanajua huyu ni mtoto wa kondoo, kwa sababu kila anachofanya kondoo ndicho anachofanya huyu kondoo mdogo. Kutembea anatembea kama mzazi wake, kulia analia kama mzazi wake, sauti anayotoa anatoa kama mzazi wake anavyotoa. Ndipo anajulikana huyu ni mwana kondoo. Na ng'ombe ni hivyo hivyo. Ng'ombe mdogo aliyezaliwa kwa ng'ombe mkubwa, yeye naye anatoa sauti ya mzazi wake, ya mama yake, analia kama mama yake, anatembea kama mama yake, kila kitu anachokifanya anafanya kama mama yake. Kwa hiyo kama mama yake alivyo ndivyo alivyo na mtoto. Na wanyama wengine ni hivyo hivyo, nyoka naye ni hivyo hivyo. Lakini ukimchukua mbwa mwitu ukamchanganya na kondoo, utapata tu kujua huyu sio mtoto wa kondoo, huyu ni mtoto wa mbwa mwitu, kwa sababu yeye atalia tu kama mbwa mwitu anavyolia, atatembea kama mbwa mwitu anavyotembea, atafanya kila kitu kama mbwa mwitu anavyofanya, kwa sababu yeye amezaliwa kwa mbwa mwitu. Lakini mwana kondoo atafanya kila kitu kama kondoo mzazi wake anavyofanya. Kwa hiyo wanyama wote Mungu amewaumba kwa tabia hii. Kila mtoto anayezaliwa kwa kila aina ya mnyama anafanya kila kitu kama mzazi wake alivyo. Kwa hiyo kila mnyama vile alivyo mzazi wake ndivyo na mtoto alivyo. Hii ni sawa na sisi. Kama vile Mungu Baba yetu alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Biblia inasema hivyo. Kwa nini? Mungu ni upendo. Tabia ya Mungu ni upendo. Tabia ya wana wa Mungu ni upendo. Kwa hiyo watu siku ya mwisho watahukumiwa kwa sababu ya upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo watu watahukumiwa kwa amri hii ya upendo. Umefanya nini kwa ndugu? Umefanya nini kwa adui? Umefanya nini kwa aliyekuuzi na aliyekulani? Ulifanya nini? Mimi Mungu ninawasamehe waovu, ninawaacha waovu, ninawapa jua waovu na wema, ninawapa mvua, ninawapa jua, ninalinda pumzi yao. Wewe ulifanya hivyo? Kama haikuonekana huruma au upendo ndani ya moyo wako, umeisha. Utalisi mauti, utaukosa uzima wa milele. Kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Na ikiwa tunakubali sisi tuko kama mzazi wetu alivyo, basi tutaishi kwa tabia ya Yesu Kristo. Tutaishi kwa tabia ya Mungu wetu, upendo kwa ndugu zetu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Tumesoma hili neno, tunatakiwa kujua unabii unaotabiriwa kwenye hilo neno. Tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Neno hili ni fumbo na ni siri ya Mungu na ni unabii ambao Wakristo wanatakiwa kujua hilo. Ni unabii ambao unatimilika sasa. Kila kitu kilichoandikwa ndicho kinachotimia sasa. Sasa na hukumu iliyotolewa ndiyo itakayotolewa kwa Wakristo. Neno la Mungu linasema hivi: kulikuwa na wanawake wawili makahaba, wazinzi, washerati. Neno la Mungu linasema hivi, Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Hawa wanawake wawili makahaba walikuwa wanakaa katika nyumba moja, wanaishi katika nyumba moja na hayupo mtu mwingine, wanaishi wao wawili tu. Hawa watu, mmoja akajifungua mtoto, na baada ya siku 3 na yule mwenzie akajifungua mtoto. Wote wakapata watoto ndani ya wiki moja, kwa sababu wote walikuwa wajawazito, na katika hiyo nyumba hakuna mtu mwingine. Wakati wa usiku wamelala, yule mwanamke mmoja ameamka ili amnyonyeshe mtoto wake.
Akakuta mtoto wake kafa. Kila akimchukua mtoto wake amnyonyeshe, anakuta mtoto wake amekufa. Wakati anamwangalia vizuri kumtambua, akagundua huyu mtoto sio mtoto wangu. Akagundua huyu mtoto ni wa huyu mwenzangu. Kwa hiyo huyu mwenzangu amenibadilishia mtoto. Mtoto aliyekufa ni wake, ameamua kumweka kwangu, akachukua mtoto wangu akaenda kulala naye yeye, kwa sababu ni ngumu kuwatambua wote wamezaliwa pamoja. Lakini huyu mama alimjua mtoto wake kwamba huyu sio mwanangu, mwanangu ni yule pale. Huyu mwanamke amecheza mchezo. Ndipo hawa wanawake waliposhindana, wakaamua kwenda kwa Mfalme Suleiman. Huyu walipofika mbele ya Suleiman wakasema, mfalme, mimi na huyu mwanamke tunaishi pamoja katika nyumba moja, lakini humo ndani hayupo mtu mwingine, tuko wawili tu. Mimi nikajifungua mtoto na baada ya siku 3 na huyu naye akajifungua mtoto, lakini nilipoamka asubuhi nimchukue mwanangu nimnyonyeshe, nikakuta amekufa, na nilipomtazama vizuri, kumbe si mwanangu, bali huyu alimlalia mtoto wake akafa, akaamua kunibadilishia mtoto. Mtoto wake ndiye aliyekufa akaniwekea mimi, na mtoto wangu aliye hai akamchukua yeye. Yule mwanamke wa pili akasema hivi, sivyo, si kweli, mtoto aliye hai ni wangu mimi na mtoto aliyekufa ni wako wewe. Wakashindana hivyo. Mfalme Suleiman akasema hivi, sasa huyu anasema huyu mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu, na huyu anasema hapana, mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Sasa mimi naamuaje? Akasema lete upanga. Akaagiza upanga, akaagiza upanga. Mfalme akaletewa upanga, akasema mwekeni mtoto hapa aliye hai, mkateni vipande viwili, mkateni huyu mtoto vipande viwili, alafu nusu mumpe huyu na nusu mumpe huyu. Huyu mwanamke aliye huyu ndo mtoto wake, ndani ya moyo wake akaona huruma, mtu anauawa, upendo ukainuka. Aliposikia hilo neno la mfalme, upendo ukaonekana. Akasema, mfalme, hapana, subiri kidogo, ninaomba huyu mtoto apewe huyu. Akamlea, mchukue, hamna shida, mwambie amchukue. Biblia inasema ndani ya moyo wake akasikia huruma. Huo ndio upendo. Akasema mpeni huyu mtoto, akamlee. Kwa nini mtoto kiumbe cha Mungu kiuawe kwa sababu ya mashindano haya? Acha aishi mtoto, naye ni kiumbe cha Mungu, naye ameumbwa na Mungu, mwache aishi. Lakini yule mwanamke wa pili akasema hapana, asiwe wangu wala asiwe wako, mtoto akatwe katikati. Ndipo mfalme akajua, aha, akasema chukueni mtoto mpeni huyu mwanamke wa kwanza, kwa sababu huyu ndio mama yake, huyu sio mama yake huyu. Unafikiria ni nini? Mfalme Sulemani alichokuwa anakisubiri kuangalia, upendo uko kwa nani? Kitu kinachoongelewa hapa ni upendo. Hukumu inayopita hapa ni hukumu inayoangalia nani mwenye upendo wa Mungu. Huyu mwanamke akaonekana ndani yake anao upendo wa Mungu na akahesabiwa haki kwamba huyu ni mwana wa Mungu, anastahili kubarikiwa na anastahili uzima. Watu wanatakiwa kujua, wajue neno hili. Msingi wa mtu yoyote kubarikiwa au kuwa na uzima wa milele au kubarikiwa kitu chochote hapa duniani, msingi wake ni upendo. Msingi wa mtu kubarikiwa chochote duniani, baraka yoyote unayoitaka, au msingi wa kubarikiwa uzima wa milele uko ndani ya upendo. Kama una upendo, Mungu ataangalia, atasema huyu ni mwanangu, kama vile mimi nilivyo ndivyo alivyo na yeye, atakubariki. Huyu mwanamke akapewa mtoto. Upendo ulipoonekana ndani yake, akapewa mtoto. Huyu ni mtoto wake, akapewa mtoto. Na huyu kwa kuwa hakuonekana kuwa ana upendo wa Mungu, hakuonekana kama ana upendo wa Kristo, tena yeye anahamasisha mtoto auawe, ana hila, ana chuki, hana upendo. Hakupata huo uhai, hakupata yule mtoto. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Watu wanatakiwa kujua baraka zote za Mungu ziko kwenye upendo. Mtu yeyote akionyesha upendo kwa ndugu, Mungu hatamwacha. Swala ni muda. Chochote unachokihitaji, shughulika kwenye upendo, kwa sababu Mungu kwenye upendo anachoangalia kwamba una upendo wake, na ndipo hapa mtu anapohesabiwa haki kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Na hapo ukiomba lolote Mungu atakujibu kwa wakati wake, utapokea. Kwa hiyo huyu mwanamke yuko mbele ya hukumu, lakini upendo wake ulipoonekana, mfalme alipouona upendo wa huyu mwanamke akampa mtoto. Na alipoona chuki na maneno ya laana na maneno ya mauti kwa huyu mwanamke mwingine, hakumpa mtoto. Akamwambia huyu sio mtoto wake, mtoto ni wa huyu, kwa sababu ya upendo. Yesu Kristo anasema, wabarikini wanaowalaani, waombeeni wanaowachukia, wanaowauzi, mtakuwa wana wa Mungu kama mkifanya hivi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Huu ndo ukweli. Lazima watu wajue msingi wa kubarikiwa, msingi wa kupokea uzima wa milele uko kwenye upendo. Sasa ni muhimu wewe mwenyewe kujua ni kweli unaye Kristo, ni kweli unampenda Kristo, ni kweli unampenda Kristo mwana wa Mungu ambaye ndiyo baba yetu. Kama unampenda Yesu Kristo, onyesha upendo kwa ndugu. Mungu anataka kuona upendo ili aseme huyu ni mwanangu, kama mimi nilivyo ndivyo na yeye alivyo, anastahili. Lakini ikiwa kweli wewe ni mwana wa kondoo, lazima utasema kama kondoo, utaishi kama kondoo. Lakini Yesu Kristo ni mwana kondoo na wewe umezaliwa kwa Yesu Kristo, lakini matendo yanayoonekana kwa ndugu na jamaa, matendo yanayoonekana katika jamii ni matendo ya nyoka, matendo ya mbwa mwitu. Mungu anasema huyu sio mwanangu, kwa sababu mimi nawapenda wabaya na wema, wanaonitukana na wanaonitii, wanaoniabudu, na wapa jua na wapa mvua. Huyu sio mwanangu, hana upendo wangu. Kwa hiyo hupati baraka yoyote kwa Mungu, huwezi kurithi uzima wa milele. Utakachorisi ni laana na mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hawa wanawake wawili, neno la Mungu linasema ni makahaba, wazinzi, washerati. Manake nini? Manake ni wenye dhambi. Ni wenye dhambi hawa wanawake wawili, wanawakilisha wanadamu wote ulimwenguni. Lakini huyu mfalme Sulemani ni kivuli cha Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Unafikiriaje kwa habari ya hawa watoto wawili waliozaliwa kwa Hawa? Hawa watoto, mmoja amekufa na mmoja yuko hai. Huyu aliyekufa anawakilisha laana, mauti, anawakilisha laana na mauti, na huyu aliye hai anawakilisha baraka na uzima. Na huu upanga ndio neno la Mungu. Hawa ni wenye dhambi, wameletwa mbele za Mungu kuhukumiwa, lakini mbele za Mungu wamewekewa baraka na uzima, laana na mauti. Hukumu inayopita hapa inataka kuangalia ni nani atakayehesabiwa haki. Ni yule mwenye upendo. Huyu mmoja alipolisikia neno la Mungu, upendo ukaonekana.
Upendo ulipoonekana kwa ndugu, upendo ulioonekana kwa wengine, akapewa baraka, akarisi uzima. Ndio yule mtoto akapewa mtoto aliye hai, maana yake amerisi baraka na uzima wa milele. Wewe unastahili. Kwa nini? Una upendo wangu ndani yako. Kwa nini? Wewe kama mimi nilivyo ndivyo ulivyo na wewe. Wewe unastahili. Ingawa ni mwenye dhambi, lakini anahesabiwa haki, anapewa baraka na uzima kwa njia ya upendo, kwa sababu ameonekana ana upendo kama Mungu alivyo na upendo. Yeye ana tabia zote za Mungu, akahesabiwa haki, akapewa baraka na uzima. Ndio yule mtoto aliye hai, anawakilisha baraka na uzima. Lakini mwenye dhambi huyu mmoja mwingine, kwa sababu amesema hapana, huyu mtoto auawe, asiwe wangu asiwe wake, upendo haukuonekana. Yesu Kristo, Mungu akajua huyu sio mwanangu, huyu ananena kama nyoka, huyu ananena kama mbwa mwitu, huyu ananena kama ibilisi shetani. Anachonena ni mauti, anachonena ni rana, anachotaka kuona ni damu imwagike, anachotaka kuona ni mauti kwa huyu mtoto. Hana huruma, hana upendo. Mungu akasema huyu sio mwanangu, kwa sababu kama mimi nilivyo, huyu hayupo kama mimi nilivyo, hafanani na mimi, kwa sababu mimi ni upendo. Huyu hana upendo, huyu ana laana na mauti, atarisi laana na mauti, akarisi mauti. Kwa hiyo mtoto aliyekufa akawa wa kwake. Hii kumaanisha nini? Amerisi mauti. Hapa duniani tuko hivyo, wote ni wenye dhambi na wote tutahukumiwa siku ya mwisho mbele za Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, wa 6, 16 na 17 nasema. Tusome mara moja tena zaidi. Neno la Mungu linasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo akaa ndani ya Mungu, na Mungu akaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kwa sababu sisi tumekaa ndani ya upendo wa Mungu, sasa sisi tumekaa ndani ya Mungu na Mungu amekaa ndani yetu, na sisi tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu ya hii tabia ya upendo. Sasa siku ya hukumu tunao ujasiri wa kupakaribia. Kwa sababu gani? Tutahukumiwa kwa upendo. Yeye atakayeonekana na upendo siku ile, upendo wa Mungu, upendo wa Yesu Kristo, vile Yesu alivyo ndivyo atakavyoonekana huyo Mkristo anayemwabudu Kristo, analisi uzima wa milele. Ndiyo yule mtoto aliye hai. Na yule atakayeonekana ndiyo amemwabudu Yesu Kristo, ndiye anaitwa Mkristo, lakini upendo haukuonekana kwa ndugu. Siku ile upendo hautaonekana, huyo mtu atalisi mauti ya milele. Ndiyo yule mtoto aliyekufa. Wakristo wajue siku ya mwisho ya hukumu, Wakristo watahukumiwa kwa neno la upendo. Ndiyo we ni Mkristo, unasema unamwamini Mungu, ndiyo unaonekana ni Mkristo, unaenda kanisani, hiyo haikusaidii. Mungu atataka kuona, je, ikiwa wewe ni Mkristo unaniamini, je, wewe ni mwanangu? Kama ni mwanangu kweli, ukaonekane ukathibitike katika upendo, ni uone upendo, upendo wako kwa ndugu. Ndio maana Yesu Kristo anasema hivi, siku ile nitawahukumu, nitasema, njooni ninyi mliobarikiwa na Mungu, mulisi uzima na milele, mliobarikiwa na Baba yangu. Kwa sababu gani? Nalikuwa uchi, mkanivika nguo; nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha maji; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Wale watu watasema, ni lini Bwana tulipokuona wewe ni uchi tukakuvika, tukakuona una njaa tukakulisha, Tukakuona wewe una kiu ya maji, tukakunywesha maji? Ni lini ulikuwa mgonjwa, sisi tukaja kukutazama? Atasema, amini nawaambieni, yule mmoja wa ndugu zangu mliyemfanyia duniani, mlinifanyia mimi. Kumbe kumfanyia upendo ndugu yetu yoyote yule, awe adui, awe unampenda, awe ndugu, awe ni adui yako anayekuchukia na kulani, ukimtendea upendo umemtendea Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kwa hiyo Yesu Kristo hatuna haja ya kumtafuta kumfanyia upendo. Yesu Kristo tunaishi naye mitaani. Yesu Kristo ni jirani yetu. Yesu Kristo tunapishana naye njiani. Yesu Kristo tuko naye makazini. Yesu Kristo tuko naye mahali popote. Kwa hiyo ukimtendea upendo huyo, umemfanyia Yesu Kristo. Wakristo watahukumiwa kwa amri ya upendo. Lakini atawageukia hawa mbuzi, anasema, atawaambia ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, kwa sababu nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa na kiu hamkuninywesha maji, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa uchi hamkunivika, nalikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Watasema, ni lini Bwana tulikuona sisi hivyo? Ulikuwa uchi hatukuvika. Ni lini? Ni lini hatukuona, tulikuona wewe una njaa hatukukupa chakula, hatukukupatia chakula, hatukukupatia maji, hatukuja kukuona. Ni lini? Atasema, amini nawaambieni, yule mmoja wa wadogo ndugu zangu mliyemfanyia ulimwenguni, mlinifanyia mimi. Wakristo watahukumiwa kwa sababu ya amri ya upendo, kama wataenda motoni kwa sababu ya upendo hawana. Huyu aliyekuwa ameonyesha hana upendo, akaonyesha anataka mauti kwa huyu mtoto, akarisi mauti, akapewa mtoto aliyekufa mauti. Na huyu aliyeonyesha upendo, ingawa wote walikuwa ni wenye dhambi, huyu aliyeonyesha upendo kwa ndugu akarisi baraka na uzima. Wakristo tuwe makini. Kwenda kanisani kusema wewe ni Mkristo, ambao Mkristo jina unasema unamwamini Kristo, imani yako inatakiwa ionekane kupitia upendo, na hapo utapata uzima wa milele, utabarikiwa chochote ukimwomba Mungu. Yesu Kristo anasema tukimwomba Baba sawasawa na mapenzi yake atatupa. Yesu Kristo anasema tuwabariki wanaotulani, tuwapende wanaotuchukia, tuwaombee wanaotulani, wanaotuchukia. Na tukifanya hivi ndivyo tutaonekana sisi ni wana wa Mungu, tena wakamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu, kwa sababu yeye anawapenda wote na sisi tunawapenda wote. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Tuanze kubadilika, badilika. Anza kumpenda Mungu, anza kumpenda Mungu kwa kutii amri hii ya upendo. Tii amri ya upendo, mpende adui, mpende muombee, kwa sababu na yeye aliumbwa na yeye. Yeye aliumbwa na Mungu. Yeye ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo siku moja atabadilika. Kazi yetu sisi ni kumwombea mbele za Mungu, ni mwanaye naye. Akisamehewa tumeokolewa, pamoja na ndugu yetu tumempata. Lakini ukimlani adui yako, umejirani mwenyewe, utalisi mauti. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.